Naam, karibu sana mtazamaji wa Baraka1 TV na asante kuendelea kuwa pamoja na sisi. Rajab Wakili Kabonga, the one and only in town DJP. So ili kupata habari zetu za moto kila siku, hakikisha kwamba una like pia una subscribe Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waasi wa saba wa M23 waweza kujisalimisha kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni kutokana na kipigo kikali ambacho wamekipata kutoka kwa Fardc, wanaungana moja bega kwa bega na wazalendo, kitu ambacho kinaweza kuleta pia sura nyingine mpya ya vita ambayo inaendelea huko mashariki mwa DRC. So hilo ndo ambalo tutakwenda kulizungumza na pia kuweza kuwasikilizisha na kuwakabidhisha pia huu mchakato mzima ambao uko unaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So hilo ndo ambalo tutakwenda kuzungumzia siku ya leo. Lakini kabla ya yote, kwanza niseme tu shukrani kwa wote ambao mko mnazidi kuungana mkono bega kwa bega na B1 TV, ikiwa mko Australia, Canada, Europe, US, pia Kongo nzima, Uganda, Rwanda, Burundi, Kenya, Tanzania, pia Sudan na sehemu zingine ambako mko mna watch B1 TV. Kuna watu wengi ambao wanatuma SMS zao, ambao pia wanatuma comment zao, so hili linakuwa linatujenga sana, lakini kitu muhimu tu kwamba ni zile comment za matusi kidogo zinakuwa hazina utu ndani yake. Kwa hiyo unapokuwa comment, make sure kwamba una comment ambayo ni sio ya kumtukana mtu bwana. Sasa unapomtukana mwandishi wa habari badala ya kumkosoa ama kumpa ushauri, unakuwa kidogo unakosea. Ni vyema kutoa maoni hivi ili mtu aweze kujua kwamba amekosea wapi, ili aweze kurekebisha. Kama kuna mmoja amesema kwamba kuna wakati sauti inakuwa kidogo iko chini, kwa hiyo anahitaji sauti kidogo iwe inasikika vizuri. So unaona kama hapo hivyo kazi inakuwa iko vizuri, unajua kwamba kazi hii sauti imekuwa iko hivi, lakini unapoanza kutukana pia unakuwa unakosea sana. Big up kwa wote, na B1 TV inawataka wote na inawapenda wote, na uwepo wenu ndilo swala ambalo sisi pia linatupa nguvu. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fardc limeweza kutoa taarifa kamili hiyo siku ya tarehe mbili maeneo ya tarafani Lubero katika kijiji ambacho kinaitwa Matembe huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Naona bwana, Lubero Matembe, Kivu ya Kaskazini, ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yameweza kuwaweka hadharani watu saba, na hawa watu saba ni akina nani? Imekuja kubainika kwamba ni waasi wa M23 ambao walikimbia operesheni ambayo Fardc walikuwa wanaifanya ya kuwatafuta na kuwasaka wote ambao wana kamzizi fulani hivi na M23, na hivyo kuweza kuwaweka chini ya makucha ya serikali, kitu ambacho hawa baada ya kuweza kuangukia katika zile purukushani nyingi na kukosa wapi pa kukimbilia, hatimaye wakaweza kutoroka na hivyo kuja kujisalimisha kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuongea kwamba wanataka pia serikali iweze kuwasamehe, maana wao walidanganywa. Kati yao pia kuna watu kutoka Bukavu bwana. Ndio uone kwamba M23 tunasema kwamba ni Wanyarwanda ndio, licha kwamba ni Wanyarwanda ndio wako mbele na ndio wanaisupport M23, lakini ndani yake kuna Wakongomani pia wa baba na mama, wala hata sio wakuliza tena, wanatoka Bukavu. Ndio hapa napata picha ambayo Bitakwira, mbunge Bitakwira alikuwa anasema kwamba watu ambao wanawasapotigi Wanyarwanda ni watu kutoka Bukavu, wako wengi sana, wako wengi sana hao ndugu zetu, na wao pia wanahusika kwa asilimia kubwa kuwa ndani ya M23. Siwezi nikawataja wote kwa niseme ndugu zetu wa Bukavu wote wako ndani ya M23, lakini kuna wengi wao pia na wao wako ndani ya M23, na ukizingatia kwamba kiongozi wa M23 Bertrand Bisimwa naye ni mtu wa Bukavu, na kama ni mtu wa Bukavu yeye anatumia mbinu hizo pia Kuweza kuwasajili vijana wengine kuingia ndani ya M23. Na kitu kizuri ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hapa siku za karibuni, na tumekuwa tukitangaza haya matangazo mara kwa mara, imeanza kuwa na mbinu mpya ya kupambana na M23 licha ya diplomasia ambayo iko inafanyika kwa level zingine ya kutafuta amani na usuluhishi, lakini pia huku katika operation Fardc na wazalendo wamekuwa wakioperate katika misingi ya tofauti sana na hapo mwanzo, na hivyo kuwa wanaangukia mara mingi katika kuwakamata wale wanao collaborate na M23, wale wanaofanya ile wanao supply silaha, chakula hivi. Unaona watu kama hao wengi wengi wako wanakamatwa. Sasa na hizi operation zingine ambazo zimepelekea waasi hawa saba kuweza kujisalimisha na kuwataka wahasi wengine ambao wako kule kwa upande wa M23 waweze kurudia ili kuona ni namna gani wataisaidia nchi iweze kwenda mbele, maana Corneille Nangaa pamoja na M23 ni waongo. Nimekuwa nikiwaambia kwamba Corneille Nangaa na M23 ni waongo, wala hawana ukombozi wote ndani yao. Na hapa juzi pia Umoja wa Mataifa umeweza kutoa takwimu na kusema kwamba M23 wanaikalia tu kuchimba madini na hakuna wanachokifanya. Wanaacha kile ambacho walikuwa wanakisema kwamba ni ukombozi, kumkomboa Mkongomani. Wanakaa sasa kuanza kuiba, kupora mali ya nchi na kuifanya Rwanda kuweza kuwa nchi ya kwanza ambayo inasafirisha na kuvuna madini ya coltan ambayo Rwanda haina hata kidogo. Baada tu ya M23 kuchukua maeneo ya Rubaya, hivyo wanakuwa wanachimba madini hayo na kuifanya Rwanda kuonekana ni nchi pekee duniani, miongoni mwa nchi ambazo zinasafirisha madini hayo na kuipatia Rwanda fedha nyingi, na fedha hizo ndizo zinazotumika kuja kuisaidia pia M23 kwa kununua vifaa vya kijeshi na pia kuweza kuwalipa makamanda wao wale ile mishahara ambayo wao ndio wanakuwa wako wanafaidika, lakini wanajeshi wa kawaida wanakuwa hawana kitu, ni njaa, shida, tabu ndizo ambazo wanakumbana nao. Sasa hawa wanapewa maneno gani? Wanaambiwa kwamba unaona, sisi tuko na Amerika nyuma, tuko na Rwanda nyuma, tuko na Ufaransa nyuma, wazungu wote wako nyuma yetu. Usisikie vile vyambo wazungu wako wanasema sema kule, aseme hivi na hivi na hivi. Ile ni siasa tu, lakini wazungu wako nyuma yetu na ndio wanatusupport na ndio wanataka tuangushe serikali ya Felix. Na Felix tutamwangusha tu, alafu sisi tunachukua madaraka. Na tukichukua madaraka, nyinyi wote hapa mtakuwa vizuri, mtapata mishahara mizuri, mtapata vyeo na maisha itakuwa sawa. Hivyo ndivyo wanavyodanganya vijana. Sasa kijana akisikia hivyo, na unajua vijana wetu ambao ni wavivu, hawapendi kufanya mipango ya kutafuta kazi ama kutengeneza kazi, wanajikuta wanakubaliana na maneno ya M23 na hivyo wanaingia wanajiunga nao. Mwisho wa siku wanajikuta siku zinakwenda, siku zinakwenda, siku zinakwenda na hakuna wanachokifanya zaidi ya viongozi wao ndio wanaofaidika kwa kuchimba ile madini, kisha wanapeleka wanajeshi wao wa kawaida wanabakia wanateseka. Sasa hawa saba wao walishindwa kuvumilia na hivyo wakaamua kusema kwamba naona sisi tunarudi zetu kwenda uraiani, na hivyo tunaomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itusamee, maana kama mtoto ameweza kunyea mkono huwezi kuukata, bali utaunao kwa maji, na hivyo maisha yanaendelea. Hebu tuwasikilize walichokuwa wanazungumza baada ya kukabidhiwa katika vyombo vya habari na pia kwa raia kupitia majeshi, kupitia msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko maeneo ya Kivu, Bwana Reagan Mbuyi, msemaji wa jeshi la Fardc.
République démocratique du Congo aux opérations Front Nord. C'était au cours d'une opération de démantèlement des actifs et collaborateurs du M23 à Matembe et ses environs en territoire de Lubero. Selon les porte-parole militaires aux opérations Front Nord, le lieutenant Mbuyi Kalonji Reagan, ceci est un signal fort pour décourager d'autres jeunes de Lubero et ceux du Nord Kivu en général à ne pas intégrer le M23.
Comme vous le savez, dans notre opération de démantèlement du M23, bien sûr des actifs du M23 et ses collaborateurs, il y a certains compatriotes congolais qui ont commencé à se rendre auprès du FARDC pendant que nous sommes en train d'observer les mesures de cessez-le-feu telles que voulues les accords de Luanda.
Ils sont nombreux, tels que vous le voyez. Ils ont désiré se rendre auprès des Fardc et ils vous relateront le calvaire qu'ils ont vécu de l'autre côté, une façon de décourager certains jeunes de Lubero et du Nord-Kivu en général qui veulent intégrer le mouvement du M23. Je vous propose de suivre leur témoignage.
Kwa jina mimi naitwa Iragi Mongane Heritier. Niliingia kwa jeshi ya M23 kutokea Bukavu kujirecruter Mushaki. Nikafika ku centre Chanzo nikafanya formation, kumaliza formation tukaendelesha kazi na mapambano. Nikaona haiwezekani kupigania nchi isiyokuwa yangu, nikasema ndaenda kwa Fardc kupigania nchi yangu. Kwa Fardc ndio walinipokea vizuri, kunitia fasi nzuri, lakini wale wengine nao ambao wanaobakia wajikaze kurudia.
Babengaka Kagiraneza Delphin nde kombo na ngai.
Oui.
Nautaki bazwaki nga Kabizi, M23 nde ayaki kozwa biso, nde ememi biso na Chanzu. Chanzu tosali formation 3 mois, tobimi tokei Rutshuru. Après Rutshuru batindi biso Kinyandoni, après Kinyandoni batindi biso Kaunga, Kaunga Mabenga. Après ya Mabenga bitumba nde ebandaki, bazongisi biso nsima. Ezalaki mbula 3 kuna koza place ya mabe. M23 ezwaka basoda mabe, soda akobima na defense te, soki abimi bakobeta ye fimbo, soki babeti ye fimbo te bakoboma ye. Nde eloko etindaki ngai nalongwa kuna mpo kotoyo nde epai ya biso, ngai naza Congolais, naboyaki kobunda na Barwandais, na tobundisa baninga na nga, nde nautaki kuna. Nakimaki nga moko, nakimilaki ya Vitshumbi.
Déterminés à défendre la patrie et à récupérer d'autres espaces conquis par le RDF M23, les Fardc ont bouché toutes les voies lacunières permettant jadis la progression de l'ennemi vers d'autres agglomérations. Dès lors, les rendus devront suivre le processus de PDDRCS. Rappelons que les opérations Front Nord sont dirigées par le sous-chef d'état-major des Fardc chargé des opérations, le général-major Chico Tshitambwe Jérôme.
Naam, asante sana baada ya kuweza kuwasikiliza na kuona kile ambacho kilikuwa kikifanyika huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. So hii ni B1 TV na hicho ndicho ambacho nilikuwa nataka leo tuweze kushare kwa pamoja. So ili kuwa kwanza kuwa napata habari zetu, make sure kwamba una subscribe na kulike B1. Hii itakufanya usipotee kabisa na utaendelea kuwa pamoja na sisi kila siku. Rajab Akili Kabonga.